Hello, mambo vipi? Karibu sana Mabasi Plus TV, sehemu yako pendwa namba 1 hapa Tanzania. Tunakuletea habari zote za hivi punde, taarifa makini pamoja na interview maalum za mastaa mbalimbali ndani ya tasnia ya mabasi. Leo tunakuletea habari kubwa na ya kihistoria ndani ya sekta ya usafiri wa mabasi hapa Tanzania. Kampuni ya Ally's Star Bus imeandika historia mpya baada ya basi lao jipya kufanikiwa kuwa basi jipya namba 1 kufanyiwa booking kwa kasi kubwa zaidi na kumaliza siti zote ndani ya masaa 8 tu tangu zilipochapishwa mtandaoni kwa ajili ya kukata tiketi. Basi hilo ni T200 EQC, jina ambalo tayari limeanza kuzungumzwa kila kona ya Tanzania. Hii ni rekodi ambayo haijawahi kushuhudiwa hapo awali kwenye usafiri wa mabasi Tanzania, ambapo basi jipya linajaa ndani ya masaa machache tu tangu litangazwe rasmi kwa umma. Ikumbukwe, siku za hivi karibuni, Ally's Star Bus imeendelea kuthibitisha ubora wake baada ya kushusha mabasi mapya ya kisasa aina ya Dragon XML, mabasi yanayoendana na viwango vya kimataifa. Mabasi haya ya Ally's Star Bus yanapatikana katika daraja la VVIP na VIP, yakiwa yameboreshwa kwa ustadi wa hali ya juu ili kumpa abiria faraja ya kipekee. Hii inaonyesha wazi imani yao, umaarufu wa kampuni na ubora wa huduma. Wewe binafsi una lipi la kusema kuhusu rekodi hii? Je, hii ni ishara kwamba Ally's Star Bus imefikia kiwango cha juu kabisa kwenye tasnia ya mabasi Tanzania, au bado kuna ushindani unaokuja kuvunja rekodi hii? Tuandikie maoni yako kwenye comment. Usisahau kulike, kushare na kufollow Mabasi Plus TV kwa habari za uhakika, za haraka na za ndani kabisa ya tasnia ya mabasi. Mimi ni Deborah Frank, hii ni Mabasi Plus TV.